السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا معين له ولا وزير له ولا مثيل له، هو الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي دائم لا يموت أبدا، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu wapenzi Waislamu katika mji wetu wa Mombasa, furaha yangu ni kubwa kwa mara nyingine tena kukutana katika Masjid Sheikh Ibrahim, ikiwa ni mara yangu ya pili kufika katika msikiti huu na kupata fursa ya kuongea na ndugu zangu Waislamu mawili matatu juu ya dini yetu ambayo tunapaswa kujifakharisha kwa dini hiyo. Fadhila zimwendee Allah Jalla Jalaluhu kwa kutupa uzima na afya, tukaweza kuingiliwa tena na mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukaweza kufunga. Tunamwomba atakabal saumu zetu. Uzima na afya ni vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivitizama kwa mtizamo ghali. Katika hadithi imesimuliwa kwamba Mtume alikuwa akisema kuna mambo mawili, mambo haya mwanadamu anapata hasara sana kwa jinsi anavyoyatumia. Mambo yenyewe as-sihhatu wal faragh, nafasi na uzima na afya. Hatuvitumii vitu hivi tukafaidika, tukiwa navyo hatuvithamini, tunavijua thamani yake kama kawaida vinavyotutoka. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kama ni rasilimali yetu ya kulitengeza daraja ambalo litatufikisha kwake salama. Kwa hakika leo nilivyomwona Sheikh Suleiman Sakandar hapa, ilikuwa nimetamani mimi nimsikilize yeye kama ninavyomsikiliza siku zote katika channel ya Afrika, lakini yeye amenikaribisha mimi. Na Sheikh Yusuf nimepata salamu zake vile vile. Yeye yuko mbali kidogo, lakini yuko karibu na sisi kwa salamu zake. Mwenyezi Mungu awahifadhi mashekhe hawa na mashekhe wote wetu wanaotunawirishia na kutufunza na kututoa katika kiza kutupeleka katika nuru. Alaikum bil ulama falaula al ulama la dhalla al ibad. Jilazimisheni kuwa karibu sana na ulama, Kama si Mwenyezi Mungu kuwapa taufiki wao kuwa ulama wakatuongoza, watu wangepotea sana. Leo ulama wapo na watu wanapotea, ingelikuwa hawapo ingekuwaje? Basi yahfadhu Allahu lana ulamaana albarara wa shuyukhana alkiram. Watukufu wa Islamu, tutaondokea leo katika aya ya 25 katika Suratu Tauba, nadhani kama sijakosea, na napenda nisahihishwe ninapozitaja aya za Qur'an. Yeyote ambaye ananisikia, haya ni maumbile yangu na sinuni mtu akinikosoa. Sheikh Suleiman, ukikosea kidogo nirudi, wewe ni shekhe wangu. Najua kuna baadhi ya watu hawapendi hivyo, lakini mimi napenda sana. Hata huko katika wasikilizaji wangu wapenzi, ukiona nimekosea kidogo nibutue. Naam, lakini uwe na hakika na wewe kama uko sawa. Maana kuna mmoja aliomba dua akamwambia mwenzake, babako kafa, tunamwombea Mungu amsahilishie masali ya wale malaika wawili wa kaburini wanaouliza masali. Sasa alipoambia wataje, akasema Israil na Israfil, akaambiwa sio. Sasa hasubiri kusahihishwa, akaongeza, kweli sio, ni nani? Haruta wa Marut. Akamwambia pia hao sio, akasema Yajuju wa Majuju. Na a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wadaqat alaykum al-ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbirin. Sheikh Nasr anamsikia hapa, ni hafidh akramahu Allah bidhakaihi wa hifdhihi. Mimi sitohadithia habari za Hunain, lakini sawfa nastantiju au nukhriju min Hunain durusan mufida, kwa sababu inna kulla khatwatin khataha Rasulullahi fi siratihi au fi hayatihi ibra wa idha. Sira ya Mtume ina mafunzo mengi sana, tena mafunzo haya ni kwa kila mtu. In kunta shaban, unapata mafunzo katika shababi nabii. In kunta shaykhan, unapata mafunzo katika sheikhuka ya Bwana Mtume. In kunta zaujan, unapata mafunzo vipi alivyokuwa katika zaujia ya Bwana Mtume. In kunta rajul a'mal, kama pia ni mfanyi biashara. Mtume alifanya biashara, akaenda Yemen, akaenda Syria. Ikiwa ni fukara huna mali, kilipita kipindi Mtume pia akawa hana kitu, pia jifunze kutoka kwako. Ikiwa una mali ni tajiri, ilifika wakati Mtume alikuwa ni tajiri pia, jifunze alivyokuwa tajiri alikuwaje. Ikiwa una mke mmoja, Mtume aliishi miaka 25 na mke mmoja tu, ilikuwaje alivyokuwa na mke mmoja? Na ukiwa una zaidi ya mmoja pia Mtume alikuwa nao, jifunze kutoka kwa Mtume. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hiyo kote huko Mtume amegusa, ndio maana akaitwa qudwa. Kwa hiyo ana lan atahaddatha an ghazwati Hunain, sio ghazwati Hunain, lakini nukhriju minha durusan wa idha, tutatoa katika visa hivi au kisa hiki mambo yatakayokuwa ya faida kwangu na kwenu. Maana mimi hapa ni kama dobi, nafua, lengo langu nafua nguo, lakini nikitahamaka na mikono yangu ni safi, na usafi ninaupata vile vile. Wa yauma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Mwenyezi Mungu amewanusuru sana nyinyi Waislamu katika kila mawaqif, kila mawatin, Badr, Uhud, Ahzab, na hapa Siku ya Hunaini pia aliwanusuru Allah. Idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wadaqat alaykum al-ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ala rasulihi wa ala al-mu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa 'adhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Ni aya moja lakini ndani kuna mafunzo shata. Ghazwatu Hunain, ndugu zangu, vilikuwa katika mwaka baada ya mwaka wa Fathi. Mwaka wa 8 ndio mwaka wa Fathi, na ilikuwa katika mambo makubwa sana. Waislamu walikuwa wengi kiasi kwamba hata Abu Sufyan alikuwa ndo zaimu wa Quraishi wakati huo, na yeye alisilimu, na wengi miongoni mwa watu walisilimu katika mwaka huo. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja. Wakati huo jeshi la Waislamu lilikuwa linaelekea Taif. Ghazwatu Taif au Ghazwatu Hunain ni vita ambavyo vilikuwa vinaandamana. Jeshi hili lilikuwa kubwa sana, idadi ni kubwa, na walijiona kwa wingi wao na ukubwa wao watashinda huko wanakokwenda, lakini hesabu zikabadilika. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah wallahu ma'as sabirin. Allah anapozungumzia mambo hazungumzii kwa wingi wala kwa ufundi mkubwa. Safina ya Nabii Nuh ilikuwa haina propela wala ilikuwa haiendi kwa diesel, lakini haikughariki na ilikwenda kwa salama, fastawat ala aljudi. Lakini Titanic je, ambayo walijiamini kwamba hii unsinkable ship haizami, ilizama mpaka leo ni historia. Kwa Mungu hakuna mahesabu hayo, Mungu ana mahesabu yake ya pekee. Kwa hiyo tunaporudi katika Ghazwatu Hunain, kosa walilolifanya ndugu zetu Waislamu, ajabathum kathratuhum falam tughni anhum min Allahi shay'a wadaqat alayhim al-ardu bima rahabat, ardhi ikawa finyu kwao mpaka ikawa ya dhiki, utadhani mtu yatanafasu min thuqbi al-ibra, lakini ardhi ni pana. Thumma wallaytum mudbirin. Sayyiduna Khalid alipokuwa anashuka katika munhadir, huku jeshi limeshatanda, waliona mikuki kama mvua inashuka, na ndo vita. Khalid aliumia sana mpaka akapoteza fahamu, kachukuliwa katika hema la Mtume kupata first aid kidogo. Hapa ilikuwa kipigo cha ajabu kilichowafanya Waislamu wageuze njia. Wengi wao hawakukamatika kutoka hapa mpaka Makka kwa kukimbia. Thumma wallaitum mudbirin, kila anayemwona mwenzake huko mambo mabaya, wapi sasa? Nyumbani. Na kwa hakika wengi wao walikuwa bado hawajapata imani, ni Waislamu tu, lakini si waumini, kwa sababu ndo mwanzo Mtume ameingia, amewachukua chukua, na wengi walipoona Mtume anashinda katika kila vita, waliona ni nafasi yao sasa ya kuchukua ngawira pamoja na Mtume, sio kumfuata tu kwamba sisi ni Waislamu sana, unashinda sana katika vita. Kwa hiyo ukija ukishinda vita hivi vya Hunain, tutagawana ngawira, sisi nasi tutapata sehemu katika mali za watu wa Taif. Na walikuwa na ngawira nyingi, kwa sababu walitoka na mali zao na wake zao na watoto wao na dhahabu zao na kila kitu chao. Jeshi la Waislamu likasikia. Kwa hiyo hata yule ambaye hana Uislamu wa haja alisema na mimi naingia pamoja na Muhammad, kwa sababu akishinda, kwa sababu shazoea kushinda huko, ameshinda Badr, ameshinda Uhud, ameshinda Ahzab, hapa pia atashinda na mimi nitakuwa na nasibu katika Hunain. Tamaa. Na hili ni darasa la mwanzo. Na kama kuna tamaa, kuna adamul qanaa, nalo ni darasa la pili. Kukinai ni darsa ambayo ni nzito sana, Inatushinda wengi. Waqadiman qalu ad-dunya saa faj'alha taa wa nafsu tamaa awidha alqanaa. Ad-dunya saa, dunia ni saa moja tu ndugu zangu, ni saa moja tu. Mtu mzima hapa aje mwenye umri wa miaka 80, tumsimamishe hapa tumuulize, hebu tupe historia yako. Usidhani atatueleza historia yake hapa miaka 80. Nimezaliwa mwaka fulani fulani, nikaingia shule, nikaingia madrasa, nikaoa, nikapata mke, nikamwacha, nikaoa mwingine, nikapata kazi, nikafutwa, nikapata nyingine. Sasa hivi nimeshakuwa mzee kama hivi. Atazieleza miaka 80 kwa muda wa dakika 10, kama ni fasaha basi. Sasa zile dakika 10 ndo maisha. Hawezi hapa akatueleza maisha yake ya miaka 80 kwa muda wa miaka 80, sisi tuko hapa tunamsikiliza tu. Hivyo ndo dunia ilivyo. Hata wewe uliona miaka 40 huwezi kujielezea historia yako kwa miaka 40. Utaeleza dakika 5 umeshamaliza, unangoja kufa. Ad-dunya saa ij'alha taa, dunia ni saa moja tu. Sasa hiyo saa moja ibadilishe iwe taa, isiwe saa, iwe taatan lillah. Wa nafsu tamaa, na nafsi ina tabia ya kutamaa, kutamani kila kitu inataka. Awidha alqanaa, sasa wewe izoeshe, ipe somo maalum la kukinai. Alqanaatu kanzun la yafna, kukinai ni hazina isiyokwisha. Unachota tu wewe kila siku, hufilisiki ukiwa na qanaa. Lakini vifo vingi, kufa kiroho, kufa kimwili, kufa kimawazo, kufa kimaisha, kufa kidini, kufa kidunia, zote inasababishwa na nini? Tamaa. Masari'u rijali tahta buruqi tamai, vifo vya wanaume wa kweli mara nyingi ni chini ya miale na mwangaza wa tamaa. Tamaa ndio inayotuua tu, inatuua, inatumaliza psychologically. Kila aina ya vifo tunakufa sisi kwa sababu ya tamaa. Liannana lam nuallim anfusana darsa alqanaa, awidha alqanaa. Bwana Mtume baada ya kushinda vita, baada ya kupigwa vita hivi Waislamu, thumma wallaytum mudbirin, Mtume akanadi, halummu ilayya, njoni, rudini, ayuha almuslimun, ana rasulullah, ana Muhammad ibn Abdillah, ana rasulullah ila kadhib, mbona mnaniacha? Watu wamegeuza zile mali, hawazifikirii tena, kipigo kimekuwa kikubwa, wameweka mbele kushinda, wakawa overconfidence, wakaona kila siku itakuwa ushindi tu. Fawallau mudbirin, wakaenda Maka. Ikawa watu wanasikia sauti ya Abbas ami yake Mtume, na yeye ni mmoja katika watu walisilimu mwisho mwisho hapo, wakati Mtume anakuja kufathi, na yeye anatoka muhajiran, na yeye ndo alimconvince Abu Sufyan kuingia katika Uislamu. Na Abu Sufyan ameingia katika Uislamu, lakini bado haijarakizi ile imani. Anakaa anamwona Mtume anatufu, anamtizama hivi katika roho yake mwenyewe anaeleza baadaye, anasema wallahi, ilikuwa nafikiri mtapatapi msaada wa jeshi Kisra au kwa Kaisar kurudi kumpiga Muhammad, mtapata wapi? Mtume akaja akamgusa hapa, akamwambia idhan yukhzika Allah, kama fikra zako ndo hizo, Mungu atakudhalilisha zaidi. Akasema tulikuwa tunafikiri pamoja. Mtume anaona ndani yake. Abu Sufyani bado hajatulia, lakini na yeye alikuwemo katika ghazwat Hunain, lakini pia imani haijatulia bado. Watu wakawa wanasikia sauti kubwa, na Abbas ami ya Mtume alikuwa jahuri sauti yake kubwa, hana haja ya microphone kama sisi. Watu wanaisikia sauti, Mtume anasema rudini, njoni, mbona mnaniacha? Ya ahla shajara, ya ashab albay'a, ya man tahfadhuna surat albaqara. Mpaka wanaohifadhi surat albaqara waliitwa, waliposikia wakageuka.
Wakawa wanarudi sasa kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakafika, wakakamata panga, waka fight back, wakashinda. Mtume akapata ngawira nyingi sana. Sasa wakati wa kugawa ngawira, kila mmoja akawa amesharudi, anajua hapa ndo pahala alikuwa nikipasubiri kwa hamu. Tamaa zimekwisha kuchukua nafasi yake. Akiziona dhahab talma, fidda talma, ibil, kila aina ya mali zipo pale. Alifanya makosa sana yule Malik aliyetoka Taif akachukua na mali zao na kila kitu, lakini sio makosa, ndo ngawira Mwenyezi Mungu anataka kuzipeleka kwa Waislamu. Fulus, Waarabu wanasema yughayiru nufus, hizo fulus tughayyiru nufus, zinabadilisha nafsi na humpeleka mtu vibaya. Na wengine hufika pahala akiona noti ya mzee Jomo Kenyatta anaambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maana kusali hataki kwa ajili yake, kutoa zaka hataki, kwenda Makka kuhiji hataki, hafanyi lolote, nikwambia tu hela tu hapa, na hizo hela atazikusanya, mwisho itafika wapi? Mtume anamwambia lau kana libni adama wadiyani min aldhahabi labtagha lahuma thalitha wala yamlau ibnu adama batnahu illa turab, ingekuwa una milima miwili ya dhahabu wewe mwanadamu ungetaka na watatu, na wala hutojaza tumbo lako isipokuwa mchanga. Yaqulu ibnu adama mali mali, mwanadamu anasema mali yangu mali yangu. Mtume anamuuliza wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita, mali yako ni ipi wewe? Mali si ni ile ulokula ukamaliza. Wama labista fa ablaita, na kile ulichovaa ulichokula ukamaliza. Tena usipomaliza pia usihesabu kwamba ni chako. Kile ulichokula alafu ukaenda haja ndo chako. Wama labista fa ablaita, na ulovaa mpaka ukaozesha. Kama bado ni nzuri nzuri kama koti langu hili, bado mwingine analisubiri kwa hamu, na usione watu wanaishi, wengine wanawaombea wazee wao wafe. Hapa nafasi yangu mimi ya kuenjoy ni huyu baba akifa, lakini hafi. Muda ana roho kama ya paka huyu, atakufa lini? Wapo wengine wanawaombea wazazi wao wafe. Kwa sababu gani? Wanasubiri. Ndio mali ya kurithi inakuwa hivyo mara nyingi, hawana uchungu. Kwa hiyo ulioivaa ukaozesha mpaka ikapigwa deki ndo yako. Ma labista fa ablaita wama tasaddaqta bihi fahuwa inda Allah, ile uliyotoa sadaka pia ndo yako. Kile unachokitoa katika zaka au sadaka au lolote ukatoa ukasaidia, kile pia ndo chako. Kilichokuwa katika Standard Chartered Bank sio chako, Barclays sio chako, KCB sio cha kwako. Katika kila benki unazoweka wewe mapesa, kile sio chako. Chako ni ulichokula, ulichovaa ukamaliza, ulichopeleka mbele ya Allah katika Banku Rahman. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Vinginevyo unawaachia watu huko wanasubiri kwa hamu. Qanaa inakufundisha masomo haya kwamba utambue mapema kwamba ndicho kitu cha kukamata. Ukifa itakuwa kihoja, kama yule aliyesema baada ya kifo, ni mshairi ana act kama kishakufa, anasemaje? Taqasama al-ahlu mali ba'da man sarafu wasara wizri ala dhahrin yuthaqiluni wastabdalat zawji ba'lan laha badali wahakamathu fil amwali wassakani. Taqasama al-ahlu mali ba'da man sarafu, watu wangu wamegawana mali zangu baada ya kuondoka kaburini tu. Na wengine hugawana kabla ya kukuzika hivyo. Wakigawana baada ya kuondoka kaburini ndo wamekupenda hivyo. Wengine kabla ya kukuzika, kila mmoja huenda na kufuli kubwa, ile largest, akaeka katika chumba chenye mali. Baba hajazikwa, hajakoshwa, hajavishwa sanda. Analalamika mwenye aliyechuma, anasema taqasama al-ahlu mali, Baada man saraf. Ukiwa na watoto wema, ndio maana unaambiwa uombe watoto wema, rabbi habli min as-salihin. Sio kila mtoto anamfikiria mzazi wake vizuri, atamwombea dua mzazi wake, la, wengine wanakuwa pisa. Kuna rafiki yangu mmoja kule Burundi anasema ilikuwa kila akizaa mtoto wa kiume anakwenda anajigamba mbele ya watu. Bwana mmoja anasema nipata mtoto, mtoto gani? Simba. Simba, ya, Simba na. Anapata mtoto wa pili anasema simba mwingine, watatu simba mwingine. Ilifika wakati anaonekana mnyonge, kaulizwa una nini siku hizi? Anasema wale simba wanamtafuna sasa hivi. Au simba kama hujawasomesha man rabbuka ma dinuka man nabiyuka, wallahi watakutafuna mwenyewe. Na kuna wazazi leo ni wagonjwa vitandani kwa sababu ya watoto wao. Kuna wazazi wengine wameshakufa kwa presha kwa sababu ya disturbance ya watoto wao. Na wengine husema hasa, ya Rabbi, bora usingenipa mimi watoto hao. Ukiomba mtoto muombe Allah akupe mtoto mwema. Na ndio maana unakuadvise wewe hata unapomwendea mkeo sema bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Sio unatoka huko kichwa kimeshajaa kila aina ya ulevi, alafu unafika unaruka tu katika kitanda, unabashir haki yako. Akizaliwa mtoto ana akili zaidi ya 40, mkosa ni wewe. Walidhalika mwenzetu analalamika, anasema taqasama al-ahlu mali ba'da man sarafu, wamegawana mali zangu baada ya kurudi. Wasara wizri ala dhahri yuthaqiluni, lakini uzito wote uko juu ya mgongo wangu mimi ndiye nitakayehesabiwa, kwa sababu mimi ndio nilochuma. Na katika mali kuna maswali mawili, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, uliichumaje na uliitoa katika miradi gani? Ninasikia kuna baadhi ya watu husubiri kuna mechi kali, kisha akachukua hela zake akainunua mechi yote, akamwambia watu ingieni bure. Mechi ile siku ile yeye ndo sponsor, watu wote anawaambia ingieni bure, mmelipiwa na tajiri fulani. Au matajiri aina hiyo watakwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala suala la mali. Ya Rabbi, nilikuwa nikiwaingiza watu katika mechi free of charge, stadium yote nimeilipia mimi, watu wanaburudika tu. Huko kuna minal muslimina man la yajidu ghadha au ghada, hana lunch moja ya siku, ghita, hana blanketi la kujifunika wakati wa baridi, kisa, hana hata nguo ya kufunika uchi wake. Watu wanakula katika majaa, wewe unachezea hela kama hivyo. Utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wasara wizri ala dhahri yuthaqiluni, kisha anamkumbuka mkewe, wastabdalat zawji ba'lan laha badali wahakamathu fil amwali wassakani, na mke wangu amebadilisha mume mwingine. Mimi niko kaburini, niko kaburini, tumeishi naye kwa mapenzi, ananipenda nampenda, kila siku naomba kama nikufa tufe wote labda, maana wivu mpaka kufa, akija akiolewa na mwingine itakuwa matatizo. Kama alikuwa mwema naye atakuombea. Na kwa wengine hufunga milango hasa baada ya kufa mumewe, akasema mi basi tena hakuna atakayeweza kuvaa viatu vya fulani awe kama mume wangu mpenzi. Hakuna, hakuna, amekuhifadhi. Lakini kuna maisha mengine ya ndoa watu wanavumiliana tu, maadamu ndio umeshakuoa basi, sio kwamba ndo kuna mazuri, hapana. Ndo babu mmoja alimwambia mkewe, ukija ukiniona nimekufa, kwa hisani yako nenda kaolewe na jirani, jirani fulani yule. Naam. Kwa nini mume wangu? Asema naam, kwa sababu yule alinikomoa, aliniuzia ng'ombe, ng'ombe mwenyewe kumbe alikuwa mgonjwa akafa baada ya muda. Kwa hiyo na mimi nataka nimkomoe kwa kupata mke kama wewe. Na si mzuri huyu mwanamke.
Anafanya mkewe ndo makomozi ya kumkomoa mtu kwamba wallahi atakipata atakapomuoa mwanamke huyu, basi kumkomoa kwake, nasema mke wangu kwa hisani yako, idha mutu fatazawaji fulanan, nenda kaolewe huko. Kwa hiyo hata wake wazuri tunaomba Mwenyezi Mungu atupe. Sayyidina Daud alikuwa akisema ya Rabbi a'udhu bika min zawjatin tushayibni qabla al-mashib, naomba usinipe mke atanitoa nywele nyeupe kabla wakati bado. Na hii haina maana kila mwenye mvi ameshatolewa na mke, hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe wake wenye kheri na baraka. Wastahkamathu fil amwali wasakani, na huyu mke amemmakinisha huyo mume aliyeoa baadaye katika mali zangu, katika majumba yangu. Maana kwa kujipendekeza yule mkeo uliomwacha atapeleka funguo za nyumba ziko mikononi mwako hizi, uliochuma ni wewe, funguo za magari, funguo za kampuni, funguo za mashamba, funguo za mito, funguo za kila aina, anaziweka mikononi mwa mwanamume mwingine, anamwambia sasa wewe ndo boss. Na usishangae akakusengenya na wewe uko kaburini, akakutaja vibaya, hana shukrani, na wewe ushakufa. Wewe ulikuwa ukilinda mali zile na ulikuwa huko tayari kumtumikia Mungu, na nafsi yako ilikuwa na tamaa kiasi kikubwa cha dunia, lakini angalia leo ulipoondoka huku mambo yalivyobadilika. Istabdalat zawji ba'lan laha badali wasara wizri ala wahakamathu fil amwali wassakan, akamfanya yeye ndo hakim katika mali zangu, katika majumba yangu, katika property zote ambazo nimemiliki mimi zimemilikishwa mtu mwingine. Kisha msikilize, anaongeza anasema, wasayyara bini abidan liyakhdumahu wasara mali lahu milkan bila thamani, na mwanangu amemfanya mtumwa wake huyo mume mwingine. Sasa maana umeacha watoto, sasa wale watoto nakuwa watumishi. Baba aliyemuoa mkeo anakuwa ni mtumishi, anatumisha watoto wako kwa sababu ndio watoto wake uliowaachia pale. Kwa hiyo anasema hawa kazi yao kufanya hivi, kazi yao kufanya hivi, yeye anahesabu hela tu. Anasema wasara mali lahu milkan bila thamani, mali yangu ikawa imeenda imehama kwa mtu mwingine, ni milki yake tena bure, hakuna kitu chochote cha thamani alichotoa mpaka akafikia hapo. Kwa nini yote haya yanatokea? Mimi niko kaburini. Fi dhulumati lqabri la ummun hunaka wala abun shafiqun wala akhun wala man yuanisuni. Mimi niko kaburini, hakuna mama, hakuna baba, hakuna mwenye kunihurumia, hakuna ndugu atakayekaa nami, hakuna loneliness breaker watakao kuwa niondoshea mimi upweke, niko peke yangu. Fi dhulumati lqabr la ummun hunaka wala abun wala akhun wala man yuanisuni min munkarin wa nakiri, hakuna atakayeniliwaza kutokamana na maswali ya Munkar na Nakir. Ma aqulu lahuma, nitawaambia nini mimi? Kad halani amruhuma jiddan faafzaani, mambo yao yote yananichanganya, jibu nitajibu nini? Nitajibu nini? Idh aqadani bisuali wajadda fi musaalati, watakaponikalisha au kunisimamisha kwa maswali, wakawa serious katika kuniuliza. Mali siwaka ilahi man yukhallisuni, sina zaidi yako wewe Mola wangu atakayenitoa. Mtume ameshamalizana na makafiri wa Hunaini na Taif, sasa anataka kugawa ngawira. Wakati wa ngawira kila mmoja amesimamisha shingo yake. Bwana Mtume akaona hapa nafasi nzuri ni ya wale waliosilimu kuwaraghibisha katika Uislamu, na mimi nishaziona nyoyo za wengi hapa zinahitaji mali tu. Mtume akawa anaanza kugawa. Abu Sufyan, khudh mi'ata naqa. Abu Sufyan, chukua ngamia 100. Abu Sufyan amechukua ngamia 100. Akamwambia Rasulullah, walibni Muawiya, mwanangu Muawiya naye ya Rasulullah.
Akamwambia mia naqa, chukua ngamia 100 wa mwanao Muawiya. Kachukua ngamia 100. Mia ngapi hao? Walibni Yazid ya Rasulullah, mwanangu mwingine Yazid ya Rasulullah. Khudh miata naqa, chukua ngamia 100 wengine. Mali zilikuwa nyingi sana ndugu zangu kutoka Taif. Lianna ahla Taif kharaju biamwalihim wa nisaihim wa dhahabihim wa kila aina walitoka nazo. Walisema hapa hakuna kurudi, kwa sababu walisema jeshi likiacha mali huko litakuwa halitoki kwenda kunusuru wenzao, lakini watu wote wakijua mali zao ziko pale, wote watatoka. Ndo siasa aliyoitumia huyu bwana. Si ngamia tu na mbuzi, si mbuzi tu na vingine kama dhahabu na fedha, ukawa mzigo. Alipoambiwa chukua aukia za dhahabu na fedha, akawa anachukua Abu Sufyan, chukua kinachokutosha, akachukua akachukua akachukua, ikawa mzigo mkubwa. Akamfuata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mletee kijana mmoja atakayenisaidia kubeba hizi. Mtume akamwambia, beba mwenyewe kwa nafsi yako, umechukua mwenyewe mizigo, utabeba mwenyewe mzigo wako. Kuna mafunzo makubwa ndugu zangu hapa tunapaswa kuyasoma. Abu Sufyan ni sahaba wa Mtume na ni muumini mzuri, lakini hapa ndo mwanzo wa Uislamu wake na hali yake. Sasa hivi anatoka Makka, sasa hivi amesilimu. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Uislamu kama haujatulia vizuri katika nyoyo za watu, kunakuwa kuna halal fulani fulani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita na wengine katika qabail, kina Harith, kina Hisn ibn Uyayna, nani, Aqra ibn Habis, kila anayekuja mbia khudh mi'ata naqa, wewe khudh mi'ata naqa. Kuna mwingine kapewa mbuzi 100 akaondoka na kwenda zake kwa watu wake, kupifika karibu na nyumbani, piga kelele, aina antum, mko wapi jamani? Aqbilu ilayya, taalau ila Muhammad, njoni. Wanashtuka na muona anakuja na mbuzi 100, wanamuuliza akulluha lak, zote zako hizi? Kaambia naam. Umetoa wapi? Baina lailatin wa duhaha, umekuwa rich. Anasema ataitu min indi rajulin yu'ti ataan man la yakhsha alfaqr, nimekuja kutoka kwa mtu anatoa kutoa ambako haogopi kufukarika. Muhammad ibn Abdullah, taalau ilaihi wa aslimu, njoni jamani, kasilimuni hela zile, kasilimuni. Anatoa anatoa Muhammad. Watu wote kundi lile likakimbia kwa Mtume, wanataka nini? Kusilimu, lakini si kusilimu tu, wanataka na hela. Naam, Mtume akawapa. Alitoa siku hiyo Mtume mpaka watu wakawa wanamuandama, kishali chake Mtume kikawa kimefungana na shingo yake, wakamvuta mpaka wakamwacha alama. Mtume anawaambia, hebu kidogo kidogo kidogo, mimi sina isipokuwa hummus, na hiyo hummus nitakupeni wenyewe, na hata ningekuwa na ulimwengu mzima ni dakika tu ningegawa kwenu, nisingekuwa bakhili, hamtonipata na kitu chochote. Lakini suala kubwa, je, Mtume alichukua nini kutoka katika mali za watu wa Hunain? La shay. Hivi awape watu vitu kama hivyo na yeye asichukue hata kidogo kwa ajili ya nafsi yake? Hapo kuna suala lengine. Muhajirina, vipenzi vya Mtume, walinuna, walikasirika, kisha wakatoa maneno. Muhajirin na Ansar wa bwana Mtume wakawa wananong'ona pembeni, wanasema wallahi laqad wajada an-nabiyyu ahlahu, wajada an-nabiyyu ahlahu, Mtume sasa amepata watu wake. Laqad a'ta jamia al-arab wa lam yu'tina, Waarabu wote amewapa, sisi Ansari ametuacha hivi hivi. Mali hizo ndugu zangu, siku zote muhurumieni sana tajiri aliyezungukwa na maskini, maana idha iltafata yumnatan wa yasratan amamahu wa khalfahu la yajidu illa faqiran. Hawa maskini ndo wamemzunguka, atoe atakavyotoa tajiri huyo ataambiwa ni bakhili, hatoi. Afanye atakavyofanya kusaidia, ataambiwa bwana yule hafai hata kusali. Kwa nini? Hasaidii, hasaidii.
Ni fukara, amemzunguka kila upande, kwa hiyo hakionekani kile anachokitoa ni sawasawa na kumwaga gunia la sukari katika bahari. Unataka kuibadilisha bahari kwa sukari badala ya milhun ujaji, utaweza wapi? Na siku zote muhurumieni mwanachuoni aliyozungukwa na wajinga wengi, watampa kila aina ya majina, kila atakachokisomesha hakifiki, hakifahamiki, haeleweki. Inafika pahala hakujulikani kuna nini, unaona zogo tu, fitna tu, kwa sababu majahili ni wengi, wamemzunguka alimu mmoja. Afanye nini huyu? Atakapolisema la sawa litapokewa, linaweza likampeleka pabaya, linaweza likamkosti maisha yake, linaweza likafanya, kwa sababu waliomzunguka ni majahili wengi. Fitna kila pahala imetanda. Afanye nini mwanachuoni huyu? Wengi waliomzunguka bahati mbaya sio watu wa kupokea. Maana ya watu wa kupokea wanatakiwa nao wawe smart ili wapate kumjenga zaidi mwenye kuzungumza. Na mara nyingine mwenye kuzungumza huwa siye, lakini mwenye kupokea wakawa ndio. Idha kana almutakallimu majnunan falyakun almustami'u aqilan, mzungumzaji akiwa mwenda wazimu basi msikilizaji awe na akili. Lakini msikilizaji mwenda wazimu na mzungumzaji mwenda wazimu, 0 + 0 is around, inakuwa matatizo. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, watu hawa wawili tunawasikitikia sana, alim baina aljuhala wa faqih wa ghaniyun baina alfuqara. Mtihani mkubwa. Ya Rasulullah, fulani fulani fulani, wote hawa umewapa. Waarabu wote wenzetu waliokuja hapa umewapa. Walam tu'ti al-ansara shay'an, ansar hukuwapa chochote. Ina maana hawa ansari hawakukufanyia jambo lolote zuri. Ina maana kama mtume kweli anaweza akasahau fadhila alizofanyiwa na ansar, au kuna masomo hapa mtume anataka kuwasomesha ansar wenyewe? Kile kitu cha mtu kukufanyia ihsani huwa ni kitu kikubwa sana, na ndio maana tunaambiwa jamani, tufanyie nini ihsani kila wakati. Ahsin ila nnasi tastabid qulubahum fatalama stabada alihsanu insana, wafanyie watu ihsan, nyoyo zao zitakuwa kama watumwa kwako watakapokutumikia, kwa sababu ya ile ihsan. Hata mnyama anajua ihsan, hata mnyama. Kule Unguja kuna mji unaitwa Mazizini, alikuwepo bwana mmoja ana mbwa. Yule mbwa wake alikuwa akimlisha, lakini akimlisha mifupa siku zote. Mbwa anatafuna mpaka anachoka. Pakahamia mzungu karibu pale. Unajua wazungu na madudu haya wanayoyapenda. Ikawa anamchukua ile mbwa kama wake, alafu anamnunulia chakula special, ana mpaka poti la kwenda haja mbwa anapendwa kweli kweli, nakula minofu na chakula cha hali ya juu. Basi yule mbwa bwana akawa amehamia kule, kamkimbia bwana wake. Sasa siku moja cha ajabu, yule bwana wake akawa anapita karibu na ile nyumba ya mzungu, akambwekea wa wa wa, asema salala, mbwa wangu mwenyewe. Mbwa wako mwenyewe, lakini ulikuwa umfanyie ihsani. Sasa naona huyu anakuja, asije akanichukua akanirudisha kule. Mbwa anajua, sikwambii mwanadamu. Anakuja huyu ndio yule yule alikuwa akinipa mifupa, anajua ilma al-yaqin, innaha tahissu kama nahis wa tabki bighairi dumu, wanalia pia japokuwa machozi huyaoni. Sasa sikwambii wanadamu, watu wanafahamu ukiwafanyia mazuri wanafahamu, ukiwafanyia mabaya wanafahamu, ukimpenda mtu anajua, ukimchukia mtu anajua. Basi Mtume sala salam asijue kama Ansari wamemfanyia ihsani kubwa, fedha kubwa wamempokea, na Waislamu wengi wamepata faida, asijue. Siku ya kugawa asiwagaie hata kidogo, wenyewe wakanuna. Wajada nabiyu ahlahu, wajada rasulullahi ahlahu, Mtume amewapata watu wake leo. Ndio maana tumesahauliwa, tumesahauliwa sisi. Saad ibn Ubada akaenda kwa Mtume akakubali, akamwambia ya Rasulullah, inna hadha alhayya min alansar Kuna kundi pale la Ansari wanasema laqad wajadta ahlaka ya Rasulullah haithu a'taita jamia al-arab wa lam tu'tihim shay'a. Rasulullah wanasema umewapa watu wote hao, viongozi wengine wengine hao, na walikuwa wakikupiga vita hao, kina Abu Sufyan hao, wote hao walikuwa ni maadui, sasa hivi umewapa wao, umewasahau Ansar. Ya Rasulullah, wanasema umepata watu wako, ndio maana umefanya hivyo. Mtume akasema wa aina anta ya Saad? Kama wao wanasema hivyo, wewe unasema nini Saad? Nataka kusikia rai yako nawe. Na wewe pia unasema nimepata watu wangu. Na wewe uko katika kundi gani ya Saad? Sikiliza Saad anamjibu Mtume, anamwambia ana mru'un minhum ya Rasulullah, mimi na wao sawa sawa, na mimi ni mmoja wao vile vile. Saraha yani. Mtume akasema ya Saad, ijma li al-ansar fi hadhihi al-hadira, fi hadhihi al-hadira, nikusanyie ansari wote katika boma hili hapa, waite wote, nikusanyie na neno nataka niwaambie, na jambo nataka kuwaambia. Wakakusanywa ansar, wakaingia, wakamsubiri Mtume. Fajaa an-nabii faqama khatiban hamida Allah wa athna alayhi bima huwa ahlu. Kila anapokaa Mtume anamsifu Allah kwa sifa zinazostahiki kusifiwa, kisha akasema ma hadha alladhi balaghani ya ma'shar al-ansar, nini hiki nilichokisikia enyi mkusanyiko wa Ansar? Ma qala, makala gani haya, mazungumzo gani? Jadda alaikum, ni jambo gani limekuwa zito kwenu? Awajadtum alayya fi luaa. Ukienda katika vitabu vya sira, fi luaa, kile alichokigawa Mtume na kiita luaa, yani shay'un haqir. Ina maana nyinyi mmesikitika sana, mmeliona jambo kubwa, kitu kidogo. Aataituha, nilichokitoa mimi, lihaulai nnasi liyuslimu, wa hawa watu kwa sababu ya kuzifanya nyoyo zao zipende dini na kuingia katika Uislamu, muallafat qulubuhum. Awajadtum alayya bisababi dhalik, ndio hilo tu lilowafanya mimi museme kwamba wajadtu ahli. Ala tujibunani, kwa nini hamnijibu? Wasema bima naqul, madha naqulu ya rasul, tukujibu nini? Wanasema mngetaka mngesema, semeni. Fala sadaqtum, na najua mtasema ukweli, wala suddiqtum, na mtasadikishwa. Qulu, semeni hivi, alam tatina mukadhaban fasaddaqnak taridan faawainak, wewe si ulikuja Muhammad hapa wamekukufuru wakakukadhibisha, sisi tukakuamini. Semeni hivyo. Si ulitoka Maka umefukuzwa, sisi tukakupa hifadhi. Semeni hivyo. Ataitana, ulikuja hapa faqiran fukara Muhammad, faaghnainak, tukakutajirisha. Semeni hivyo. Wakasema almannu walfadlu lillahi wa lirasulih, mannu na fadli ni za Allah na mtume wake, sisi tuseme nini? Semeni hivyo. Ataitana mukadhaban fasaddaqnak. Kisha akamaliza mazungumzo yake Mtume akasema, ya ma'shara al-ansar, nisikilizeni vizuri, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi laula alhijra lakuntu mra'an min al-ansar, lau si ile hijra, mimi kama kuchagua ningekuwa mmoja katika Ansari, ningechagua kuwa katika kundi lenu. Ala yurdikum, ina maana nyinyi hamuko radhi an yadhhaba an-nasu bishati walba'iri waldhahabi walfidda watarji'una antum fi rihalikum birasulillah, hamujaridhika watu waondoke na punda na ngamia na dhahabu na fedha na almasi warudi makwao na mali zote, lakini nyinyi murudi makwenu na Mtume. Hamjaridhika na hilo? Hamjaridhika na hilo? Wallahi, Mtume anaendelea kuwapa, lau salaka nnasu shi'ban Lau watu watafuata njia hii, wasalaka al-ansaru shi'ban, na ansari wakakamata njia nyingine, la salaktu shi'ba al-ansar, mimi Mtume nakamata njia ya ansar, nakamata njia yenu. Maneno haya yaliacha athari kubwa sana kwa Ansar. Fabakau wallahi hatta khdallat lihahum, walilia mpaka wakarodhia ndevu zao Ansari mbele ya Mtume, wakawa wanalia, inasikika kwik. Mtume anatuambia nini? Hamuridhiki watu warudi na ngamia na mbuzi, nanyi mkarudi na Mtume. Hamridhiki, hamjaridhika kurudi na Mtume? Ni nani aliyemjinga atakataa maneno haya kwamba bora arudi na ngamia na mbuzi lakini Mtume? Lakini wallahi wapo watu katika zama zetu hizi, akiambiwa kati ya Mtume na ngamia nani bora, anasema bora mlo, bora pilau, bora hela, Mtume hana nafasi. Akamalizia bwana Mtume akasema hamuridhiki. Kisha akasema Mtume, sikiliza sasa, kitu kikubwa kuliko mali. Maana mali tunapewa ni jambo kubwa, ina umuhimu wake, lakini nayo ina mambo yake. Sayyidina Ali aliulizwa siku moja, ya Ali, sif lana dunya, hebu tusifie dunia ikoje? Akasema wama aqulu, niseme nini? Fi shay'in, kulihusu jambo ambalo awaluha ana, mwanzo wake hii dunia ni tabu. Hamuoni akizaliwa mtoto analia shida. Wa akhiruha fana, na mwisho wake ni kufa, ni kuondoka. Halaluha hisab, ndani ya dunia ukipata cha halali kitahesabiwa siku ya Kiyama. Haramuha iqab, ukipata cha haramu kina mateso na adhabu. Man istaghna fiha iftutin, atakayekuwa tajiri katika dunia ni mtihani amepewa. Waman iftaqara fiha hazun, na yule atakuwa kuwa si tajiri huzuni ataisha na huzuni siku zote. Ndio dunia ilivyo. Sayyidina Ali anaisifu dunia namna hiyo, anaisifia dunia kama hivyo kwamba kila kona ya dunia ndo hivyo. Na Ali ndo Ali Abul Balagha. Abul Balagha, Sayyidina Umar alikuwa anasema sitaki kukaa katika kikao ambacho hayupo Ali ibn Abi Talib, na majibu yake ilikuwa ni haraka haraka, kwa hapo kwa hapo. Na siku moja alikuja bwana mmoja fedhuli anataka kumtukana Sayyidina Ali, akamwambia Ali, wewe ndio una matatizo kwa sababu utawala wa Abu Bakar hatukuona shida, wa Umar hatukuona shida, Uthman hatukuona shida, wewe kutawala ndo zogo lote hili. Kwa hiyo zogo hili linasababishwa na wewe, na wewe ndo matatizo. Sayyidina Ali akamwambia, unajua kwa sababu gani hakukuwa na fujo wakati wa Abu Bakar? Lianna ra'iyata Abi Bakr wa ra'iyata Umar ana wa amthali, kwa sababu raia wa Umar na Abu Bakar nilikuwa mimi Ali na mfano wangu mimi. Ndio maana hukusikia kelele kule wala hukuwa na zogo. Kiongozi raia wake nini atakuwa na kelele gani? Ama wakati wangu mimi unaona zogo na watu wanauana, faraiyati anta wa amthaluka, raia wangu mimi ni wewe fedhuli na mfano wako wewe. Haya, zogo litaisha wapi? Huyo ndo Ali ibn Abi Talib. Hapo hapo anakupa tena, ukimpa kilo anakupa kilo 2. Na Muislamu anakuwa hivyo, suratul ijaba, hapo kwa hapo. Ali ibn Abi Talib basi anaisifia dunia hivyo, kisha anaisifia dunia anasemaje? An-nafsu tajza an takuna faqiratun, mara nyingine nafsi inaogopa kukosa. Walfaqru khairun min ghinan yutghiha, na mara nyingine kukosa ni bora kuliko utajiri wa kukuangamiza. An-nafsu tajza an takuna faqiratun walfaqru khairun min ghinan yutghiha wa ghina an-nufusi huwa al-kafaf wa in abat fajami'u ma fi al-ardi la takfiha. Na utajiri wa nyoyo ndo kinachotosha kukinai. Ikiwa hukuwa na qanaa, hata wa Marekani walete dola zao zote wakupe wewe, Uingereza walete sterling pound zao zote wakupe wewe, Ufaransa walete franc zao zote wakupe wewe, Ujerumani walete Deutschmark zao zote wakupe wewe, na sisi hapa tukukusanyia manoti hiyo yote tukupe wewe, maadamu wewe si tajiri wa qanaa, lan tazidaka illa faqra, hakuna zitakuzidisha ufukara tu. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yule Atakayekuwa mbali na utaji wa Allah ana maisha ya dhiki tu, hata awe milionea. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa. Kitu kikubwa ni mtu kushikamana na awamirullahi wa awamiru rasulillah. Ansari wakasema radina billahi wa birasulillahi qisman wa hadha. Kumbe mtume anatupenda eti, kumbe mtume ametuthamini eti. Sisi tunaona kumbe unaweza ukaona mtu hajakupa kumbe ndo amekupa, na unaweza ukaona mtu amekupa kumbe amekunyima. Na Mwenyezi Mungu uko kukunyima wewe, pengine ndo anakupa hiyo, na uko kukupa pengine amekunyima. Kad yun'imu Allahu bilbalwa in azumat, Mungu mara nyingine hukupa neema, lakini kumbe amekupa balaa kupitia hiyo hiyo neema. Wayabtali Llahu ba'dha nnasi binni'ami, na mara nyingine Mungu hukupa balaa, kumbe ndo anakupa neema. Kuna wanaopewa neema kumbe wamepewa balaa, na kuna wanaopewa balaa kumbe wamepewa neema. Mungu anataka kukufunga funga, kukupeleka peleka, akutoe katika jambo fulani kwa sababu ya balaa. Wewe unaona kila unachopewa matatizo tu, mpaka unamshtaki Mungu, huyu hasikii, mimi kila siku namuomba. Anakusikia huyu? Angekuwa anakupa kila unachokitaka wewe ungefika pahala ungeharibikiwa. Lakini anasema mmoja katika salafu saleh, ukimwomba Mungu akikupa mshukuru mara moja, na ukimwomba Mungu asipokupa mshukuru mara 10, kwa sababu akikupa ni matakwa yako na akikunyima ni matakwa yake, na matakwa yake ni bora kuliko matakwa yako. Lakini sisi tukimuomba akitupa ndo mara 10 10 tunashukuru, ananipenda bwana, ananipenda. Amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fa yaqulu rabbi akraman. Akitunyima tunalia, bahati yako wewe bwana, mimi nimeomba najipiga na majambi tu siku mchana, sina chochote. Bahati yako wewe, kumbe una bahati hujui. Kuna pazia hapa. Acha Mungu afanye mambo yake juu yako. Unacho alhamdulillah, shukuru. Huna kinai, usifike mpaka kuua watu kwa sababu unatafuta utajirike. Usifike mpaka kuua wanao, usifike mpaka kufanya dhulma kwa sababu unataka uwe nacho. Mungu alitaka usiwe nacho ndo kheri yako, na Mungu alitaka uwe nacho ndo kheri yako. Nahnu nuqsimu lahum, nahnu qasamna bainahum maishatahum, sisi tumewagaia, tuna kisma maalum, kila mmoja tunampa. Kisha Mtume akaomba, na hili ndo tunamalizia muhadhara wetu. Akaomba Mtume kuwaambia Ansar, akasema Allahumma arhamil ansara wa abnaa al-ansari wa abnaa abnaa al-ansar abnaa abnai al-ansar, ya Rabbi warehemu Ansar na watoto wao na watoto wa watoto wa Ansar mpaka siku ya Kiyama. Mtume aliwaombea dua. Sasa angalia, mimi nataka ukompe kati ya ngamia 100 aliopewa fulani na fulani na fulani, akenda akala wakaisha, na dua alioomba Mtume kaambia Allahumma arhamil ansara wa abnaa al-ansari wa abnaa abnai al-ansari. Dua hii na dhahabu aliopewa dhahabu, alikwenda akala, na pengine mwisho wake haukuwa mzuri, lakini hawa walioombewa dua na Bwana Mtume, ifikirie dua ya Mtume imesibu kiasi gani kwao, thamani yake na thamani ya ngamia 100 na mbuzi 100 na kondoo 100. Iangalie, uangalie Mtume anatizama nini katika maisha na kipi tunafundishwa sisi kilichokuwa cha aula zaidi katika maisha yetu, na nini maana ya qanaa, nini maana ya kukinai, nini maana ya pupa, na nini maana ya dunia, na nini maana ya kupata, na nini maana ya kukosa, na nini kadari ya Mwenyezi Mungu juu ya ugavi wake kwa viumbe wake. Thamani kubwa ni mtu kumjua Mola wake na kuwa katika safe side na kila ambacho ni kibaya kwake. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatuambia, mali walidunya innama mathali wa mathalu dunya karakib istadalla tahta dhilli shajara thumma raha wa tarakaha.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lijamii almuslimina fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibina. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakati mzito, watu wanakwenda makazini, kwa hiyo tutamalizia hapa inshallah. Nafikiri baada ya asri tutakuwa Masjid Luta.